Vipi kama ikitokea mwanamke wangu amepata ujauzito, halafu ndugu zangu akajua kuhusiana na hili, mimi nitaiweka wapi sura yangu? Na ikizingatia mwanamke nampenda, sitaki kabisa ndugu zangu amtoe kafara. Mbona mtihani mkubwa sana kwangu? Au nifuate maneno ya Abby? Da. Kaka, naona hali inazidi kuwa mbaya kwa upande wangu. Unajua yule mwanamke tangu tumeoana sijawahi kulala naye. Sijajua ananifikiriaje huko aliko. Licha kuwa amejaribu sana kutaka mchezo, mpaka sasa bado sijaamua kumpa, kwa sababu najua changamoto ambazo zitatokea ikitokea amepata ujauzito baada ya mchezo.
Pole sana rafiki yangu. Sasa kitu kinanishangaza, umemwoa mwanamke ni kama pambo au kwa ajili ya matumizi katika ndoa yako? Nashindwa kuelewa hapo. Unajua haya mambo ukiyafuatisha ya familia yako navyosema, utapotea. Kuna muda watakiwa uchukue maamuzi yako wewe kama mwanaume, sio familia nini inataka. Siku ya siku majirani wanafikiria huyu Nelson amemuoa mwanamke kwa ajili ya mambo ya kishirikina au kwa ajili ya ndoa yake, kwa sababu hamutimizi wajibu wenu kama wanandoa. Huoni kama italeta shida?
Ni kweli kabisa. Inawezekana hata wengine pia wanaweza kahisi jogoo hapandi mtungi, lakini changamoto yangu ni ile ile, familia yangu ndio inayonipa huu mgagasiko wote. Natamani na mimi niwe na familia na mke wangu ajue hili, lakini kipengele ndo kiko hapo, akipata ujauzito tu.
Sasa kitu cha kufanya, mwanamke unatakiwa umwambie ukweli, familia yako nini nataka nini haitaki. Alafu pia jambo lingine, unatakiwa kufanya siri. Unatakiwa kushiriki tendo, alafu iwe siri yenu, mtu yoyote ule asijue, ujue wewe na mkeo.
Ya, hiyo ni pointi ya msingi sana. Hili pia litasaidia kutokujua wao nini kinaendelea na nini ambacho mwanamke wangu anapitia kwa sasa. Ya, pointi ya msingi sana hiyo.
Ya. Alafu pia rafiki yangu, unajua umri unaenda sana, umri unaenda, umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba. Kwa hiyo achana na ile dhana ya familia inataka nini. Wewe kama mwanaume simamia misimamo yako. Unatakiwa uwe na mke kama hivyo naye, unatakiwa uwe na watoto waje kukusaidia baadaye. Lakini ukifuata familia nini inasema, utapotea. Kwa hiyo kabla muda hujapotea, unatakiwa uchukue hatua.
Ya. Nashukuru sana rafiki yangu. Shukrani sana bwana Abby. Umenisaidia mno.
Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukutupa kwenye shida na raha, tutapita pamoja.
Bahari ikichafuka, matokeo tsunami. Upepo wa dhambi ukikukumba, inakushuka thamani. Oh, tope langu limechafua, badala kwenda imerudi dunia. Umezunguka, ubaya nilotenda umenirudia.
BM mwanangu.
Mama.
Unanistua kidogo.
Kwa nini mama?
Wewe ulikuwa mtu mzuri wa kutoa kafara kila wakati, lakini sasa naona kama unasuasua. Shida ni nini?
Hamna shida mamangu, lakini shida ipo. Juzi nikiwa niko kwenye harakati za kufanya haya mambo yetu, nimekutana na mwanamke mmoja. Huyo sijamuelewa. Namuona kama mtu wa dini dini hivi. Nilipojaribu kumgusa ili nipate kutekeleza tukio langu, nikapigwa na shoti. Hali ile ilinichanganya sana.
Sawa. Inawezekana alikuwa amevaa vitu vyao vya dini hivyo. Unajua sisi na wale watu wa upande wa pili ni kama hasi na chanya.
Ni kweli alivaa kitu shingoni.
Tuko tofauti nao. Hatuendani kabisa nao.
Lakini pia sio hivyo tu mama. Nilikutana na mwanamke mwingine mzuri kabisa anayefaa kwa mambo yetu yale. Yaani kwa kafara yule ndio alikuwa mzuri sana. Lakini kila nikijaribu kuzungumza naye amekataa kabisa, kunibembeleza anavyoweza vyote, amekataa kusogea hata kuzungumza na mimi. Si hata kunipa jina lake, hata namba yake. Amekataa kila kitu. Sijui shida ni nini mama.
Unajua mwanangu, kuna wakati mwingine unajisahau, unaenda kichwa kichwa.
Ndio.
Wakati mwingine inabidi uwe na zana za vita.
Zana za vita?
Ndio.
Zana gani tena?
Na watu wengine wanakutana nao wana nguvu. Kwa hiyo lazima uende na nguvu zaidi. Ngoja nikuletee kitu. Naona hii. Haya mafuta.
Ndio.
Lakini mafuta haya kile unapotaka kwenda unachukua unapaka kidogo kwenye mikono. Sasa hakikisha yule mwanamke, hata usiseme naye, ila hakikisha tu unaupata mkono wake. Ukishamshika mkono wake tu, mambo yote yanaisha. Atakufuata kama kondoo.
Kwa hiyo hii ni silaha.
Silaha kubwa sana hiyo. Tunza sana hiyo.
Asante sana bibi yangu. Ndio raha ya kuwa na wakubwa bwana.
Mume wangu, samahani. Vipi, bado umekasirika kwa kile kitendo tulichofanya jana?
Hapana, hayo kwangu yaishaisha.
Sasa mbona hujaniaga?
Kuna mahali nilikuwa na wahi, ndio maana sikutaka kusumbua mke wangu.
Mume wangu, mimi hii hali inanichanganya sana. Jana usiku kipindi tumelala, nilishtuka. Na niliposhtuka nilimuona bibi mmoja amevaa minguo ya ajabu ajabu. Nilijaribu kukuamsha mume wangu basi umuone yule mtu, lakini cha ajabu hata kushtuka. Nikajaribu kukuamsha tena mume wangu, lakini hata kutikisika. Yaani ulikuwa umelala kiasi kwamba umechukuliwa na usingizi mmoja mzito sana. Halafu mume wangu, unakumbuka ile ndoto niliyokuhadithia niliyoiota? Nikakuhadithia. Hata ile siku pia nilikuamsha. Nilikuamsha sana, lakini hata hukushtuka. Na kingine, Katika watu niliowaona kwenye ile ndoto ile siku, sura yako ilikuwepo, yaani ilikuwa ni wewe kabisa.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
Kama ilivyo ada, nasubiri kwanza apate ujauzito, alafu ndo kafara ifuate.
Dunia imejaza mengi yanayoonekana na yasiyoonekana. Linapotoweka jua hapo ndipo hofu na mashaka hutanda. Siyataki ya ukoo, lakini kivuli bado kinaniandama. Nimelivaa tabasamu la bandia, lakini moyoni nimelifuga bomu la machungu.
Tulia. Vipi? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri anti. Asante sana. Nakushukuru sana anti. Maana pasipokuwa wewe nilikuwa napoteza uhai wangu.
Sio mimi, ni Mungu. Mungu ndo anatakiwa kushukuriwa kwa sababu yeye ndo amefanya yote. Umenielewa?
Sawa anti. Hata umenisaidia sana. Nashukuru sana anti. Kwa hiyo nakuomba nikulipe chochote kwa ajili ya msaada wako kwangu.
Hapana. Mimi sihitaji shilingi 10 kutoka kwako. Hichi ni kipawa tu mimi nimepewa na Mungu cha kuwasaidia watu kama nyinyi. Kuwa na amani. Kama uko sawa, t-shirt yako hiyo hapo unaweza ukavaa. Na hata siku yoyote ikitokea umepatwa na matatizo, usisite kuja. Hapa ni nyumbani kwako.
Basi sawa dada. Nashukuru sana.
Usijali.
Nashukuru maana pasipokuwa wewe naamini ningefariki.
Usiseme mimi, isipokuwa Mungu. Mungu ndo anatenda yote hayo.
Basi sasa dada, nashukuru. Acha mimi nikuache. Nashukuru sana.
Karibu tena.
Nashukuru. Mungu akubariki dada yangu.
Amina.
Sasa dada, acha nikuache.
Haya.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya.
Usisite tena siku nyingine kupatwa na matatizo.
Sawa, hamna shida.
Haya, karibu tena.
Haya, asante dada.
Karibu blaza.
Asante. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Dogo, unakumbuka yule dada ambaye tulikuwa tunamuongelea akiwa ana refresh mind pale baharini?
Ndiyo, ninamkumbuka. Vipi kwani? Kuna shida?
Hakuna shida yoyote, ila tu nitaka kujua kama leo amefika hapa.
Kiukweli toka ile siku tulivyomuona sijafanikiwa kumuona tena. Na sio kawaida yake yani. Na hata mpaka sasa hivi nikiangalia masaa yameshapitiliza ya yeye kuwepo.
Labda una namba zake za simu ama labda mawasiliano yoyote na yeye?
Mawasiliano yake sina, lakini ni kawaida yake kuwa anakuja. Labda cha kukusaidia tu, unaweza ukasikilizia, labda mida mida anaweza akaja, japo masaa yameshapitiliza.
Yule ni mteja wako vyovyote ilivyo, haje kuja kumhudumia chochote hapa.
Hapana. Naishaga tu kuwa namuona kama vile nilivyokuelezea.
Kwa labda nikimtaka tena nifanyeje?
Ndio hivyo nilivyokuambia, labda kumsubiria anaweza akaja, kwa sababu sio guarantee.
Je, unapafahamu anapoishi? Au labda una details zozote ambazo zinaweza kusaidia mimi kumpata? Labda mtaani kwake unapajua, labda anakotokea wilaya, vyovyote vile una details zozote?
Hapana, address yake sina. Lakini mimi ninachojua tu anakujaga hapa ku refresh mind basi.
Kwa hiyo sina namna ya kumpata nje na kumsubiri hapa.
Haipo kabisa.
Basi sawa dogo. Shukuru. Mimi nilikuwa nimekuja kumuulizia kama ningeweza kupata details zake zozote ili niweze kumpata, kwa sababu na shida naye na namhitaji.
Ndio hivyo brother, bana kubwa kumsubiri, na kama unahitaji huduma nyingine niweze kukuhudumia.
Sawa. Sasa labda sasa dogo, labda naomba unisaidie kitu. Yawezekana nikamsubiri hapa na mimi nitamsubiri. Lakini ikitokea leo hajaja, akaja labda kesho ama kesho kutwa na mimi nikawa sijafika hapa, nikombe sana nichukulie namba zake za simu ikiwezekana, ama vyovyote fanya inavyowezekana upate details zake ili nitakapokuja hapa uweze kunipatia. Please, nakuomba. Na shida naye sana yule dada.
Nitajaribu kuona kama nitafanyikisha hilo.
Nitashukuru sana mdogo wangu.
Karibu matunda mwanangu.
Asante mke wangu. Jasmine.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, Siri. Dunia imejaza mengi yanayoonekana na yasiyoonekana. Linapotoweka jua hapo ndipo hofu na mashaka hutanda. Siyataki ya ukoo, lakini kivuli bado kinaniandama.